Msimamo tofauti wa Russia na China kuhusu operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa. Licha ya uungaji mkono kamili wa Marekani na washirika wake wa Magharibi kwa utawala wa Kizayuni wa Israel baada ya operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa na hata Washington kutumia misaada ya kijeshi na zana zao za kivita kwa utawala huo ghasibu, lakini Russia na China yakiwa madola mawili ya simu na washindani wa Magharibi yamechukua msimamo tofauti katika uwanja huu. China na Russia zimetangaza bayana kabisa kwamba siasa za Magharibi, hususan hatua ya kupuuza haki za watu wa Palestina, imekuwa sababu na chimbuko la matukio ya hivi karibuni. Siku ya Jumamosi, Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Russia ilitoa rasilimali katika taarifa yake kuhusiana na operesheni ya Mukuma wa pale Marekani inayojulikana kwa jina la kimbunga cha Al-Aqsa, kwamba Moscow inalitambua suala la kushahidi kwa mvutano katika eneo lenye mzozo kati ya Palestina na Israel kwamba ni matokeo ya kutoheshimiwa maazimio ya Umoja wa Mataifa na Baraza la Usalama. Vile vile, Rais Vladimir Putin wa Russia ameeleza kuwa Marekani daima imekuwa ikipuuza maslahi ya kimsingi ya taifa la Palestina na kueleza kuwa Marekani imekuwa na utendaji wa kuhofia mambo katika suala zima la kujaribu kuchukua hatua za kutatua mzozo wa Mashariki ya Kati na haijatoa uzito wa utatuzi ambao utakubaliwa na pande mbili. Rais Putin, sambamba na kuashiria hujuma za utawala wa Kizayuni wa Israel dhidi ya ukanda wa Gaza na matukio ya Palestina kwa ujumla, amesema na nukuu, "Kila mtu atakabiliana nami kwamba huu ni mfano wa wazi wa kushindwa kwa sera za Marekani katika Mashariki ya Kati." Mwisho wa kunukuu. Sisitizo la rais wa Russia juu ya kushindwa sera za Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati na athari zake katika kushadidi mivutano na vita vya hivi sasa kati ya utawala wa Kizayuni na makundi ya mukawama ya Palestina linapata maana zaidi hasa kwa kuzingatia misimamo ya kinafiki na kindumakuwili ya Washington kuhusiana na suala hilo. Licha ya kuwa serikali ya Rais Joe Biden wa Marekani inadai kuunga mkono mpango wa madola mawili kuhusiana na Palestina, lakini kiutendaji mambo ni kinyume kabisa, kwani ni muungaji mkono mkuu wa Tel Aviv na haijachukua hakuna yoyote ya maana kukabiliana na vitendo vya utawala wa Kizayuni kama vile uporaji wa ardhi na kuwafukuza Wapalestina kutoka ardhi zinazokaliwa kwa mabavu mwaka 1967 na kuunganishwa na ardhi zinazokaliwa na mabavu sehemu ya ardhi ya ukingo wa magharibi wa mto Jordan, bila kusahau kuendelea mipango ya ujenzi haramu wa vitongoji vya walowezi wa Kizayuni na mauaji ya kiholela ya kila uchao yanayofanywa na Tel Aviv dhidi ya Wapalestina. Ni jambo la kawaida kwa kuendelea na hali hiyo na kuongezeka mashinikizo na kushadidi mibinyo dhidi ya wananchi wa Palestina kumepelekea kutokea radiamali ya makundi ya mukawama katika karibu ya operesheni ya Tufan Al-Aqsa, yaani kimbunga cha Al-Aqsa, katika kupambana na uvamizi wa utawala wa Kizayuni na kudai haki za watu wa Palestina zilizogusubiwa. Kwa muktadha huo, kinyume na mataifa ya Magharibi ambayo yamechukua hatua ya pupa ya kulaani operesheni ya mukawama wa Palestina ya kimbunga cha Al-Aqsa, Russia yenyewe inatambua Marekani kuwa ndio mkosa na msababishaji mkuu wa hali ya sasa na imekataa kulaani operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa. Msimamo unaofanana na huo umetolewa pia na serikali ya watu wa China, ambapo licha ya mashinikizo dhidi ya Beijing ililaani operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa, lakini viongozi wa nchi hiyo wamechukua msimamo wa kati na kati. Siku ya Jumapili, msemaji wa Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya China, mbali na kuonyesha wasiwasi wake mkubwa kuhusu mivutano na ghasia zinazoendelea Palestina, alisisitiza kuwa utatuzi wa kimsingi wa mgogoro huo ni kutekeleza suluhisho la nchi mbili na kuanzishwa kwa taifa huru la Palestina. Mintarafu hiyo, kama ilivyo kwa Russia, badala ya kuchukua msimamo wa upande mmoja, China imesisitiza ulazima wa kutekelezwa ufumbuzi uliowasilishwa na Umoja wa Mataifa kuhusu suala la Palestina. Hata hivyo, jambo la kuzingatia zaidi ni kutoridhishwa Washington na msimamo wa Beijing kuhusu matukio ya hivi karibuni huko Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Misimamo tofauti ya Russia na China kuhusiana na matukio ya hivi karibuni ya Palestina inayokaliwa kwa mabavu, hususan operesheni kimbunga cha Al-Aqsa, inaonyesha kuwa madola yanayochomoza na kupata nguvu duniani, tofauti na kambi ya Magharibi ambayo imekuwa ikitawala siasa za dunia kwa miongo kadhaa na daima imekuwa ikionyesha msimamo wa upande mmoja na wa mpendeleo, likiwemo suala la Palestina. Hali ya mambo imebadilika hasa kutokana na kuweko kambi kadhaa, na hivyo hadithi inayosimuliwa na Magharibi kuhusiana na kadhia ya Palestina haina soko tena, na ni lazima kuchukuliwe msimamo mpya kati ya uga huu ambao utajenga juu ya msingi wa ulazima wa kuheshimiwa haki taifa madhulumu ila Palestina. Kwingineko ni kulipiza kisasi cha kushindwa kukubwa kwa gharama ya kufanya jinai za kivita, ikiwa katika juhudi ya kulipiza kisasi cha kushindwa katika operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa, utawala wa Kizayuni umeamua kuwaua kwa umati watu wa ukanda wa Gaza kwa kutumia silaha zilizopigwa marufuku kimataifa, yakiwemo mabomu ya phosphorus. Bila shaka huo ni mfano wa wazi wa jinai za kivita. Kitendo hiko hakina uhusiano na wala hakilingani kabisa na operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa. Hii ni kwa sababu operesheni hiyo ya mseto ya kijeshi ni ya kawaida kabisa ambayo hutumiwa na majeshi yote ya kisasa duniani. Mjadala wa hayo yote umekuwa, je, ni vipi Hamas iliweza kutekeleza operesheni hiyo tata na ngumu chini ya uangamizi na udhibiti wa mashirika ya kijasusi ya Marekani na utawala wa Kizayuni? Hii ni katika hali ambayo Hamas imefikia malengo yake ya kijeshi katika kutelekeza operesheni ya dhoruba ya Al-Aqsa, na wengi wa Wazayuni waliokamatwa mateka na wapiganaji wa Hamas na wenzao wa Jihadul Islam ni wanajeshi, na wala hakuna dalili yoyote inayoonyesha kuwa wapiganaji hao walifanya mauaji ya kupangwa dhidi ya raia wa Israel, bali filamu nyingi zinazosambazwa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha wazi kuwa wapiganaji hao waliaminiana kibinadamu na mateka wa Israel. Mambo na mazingira ambayo yaliyopelekea Hamas kutekeleza operesheni kimbunga cha Al-Aqsa yalikuwa ya kujilinda na kujitetea moja kwa moja. Hii ni pamoja na kwamba zaidi ya wakazi milioni 2 wa ukanda wa Gaza wanaadhibiwa kwa pamoja katika jela hiyo kubwa zaidi ya wazi duniani tangu ushindi wa Hamas katika uchaguzi wa mwaka 2006, ambapo vita vya mara kwa mara katika kipindi hicho vimesababisha wakati wa ukanda huo maafa makubwa ya kibinadamu pamoja na kuongeza mashinikizo ya kiuchumi na kijamii. Kwa hivyo katika hali kama hiyo, kuondolewa jela ya Gaza na matatizo ya kiuchumi na kijamii yanayowakabili wakati wa Gaza daima imechukuliwa kuwa lengo takatifu kwa kila mkazi wa eneo hilo, na kwa mtazamo huo, dhoruba ya Gaza inaweza kuwa jibu mwafaka kwa mashinikizo hayo. Pili, kutokana na ukweli kwamba makundi ya mukawama yenye makazi yao huko Gaza ndio makundi pekee yenye uwezo wa kukabiliana ya kijeshi na utawala ghasibu wa Israel kati ya Wapalestina, hivyo daima kumekuwa na matarajio kuwa yataweza kuwatetea Wapalestina wanaoishi nje ya Gaza, wakiwemo wale wanaoishi katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na Israel tangu mwaka 1948 na vile vile wale wa Ukingo wa Magharibi. Baada ya kuundwa serikali mpya yenye msimamo mkali ya mrengo wa kulia ya Benjamin Netanyahu, Wapalestina wanaoishi katika maeneo yote mawili wanakabiliwa na mashinikizo ya ziada. Mbali na ubaguzi wa mara kwa mara, Wapalestina wanaoishi Israeli hivi karibuni wamekabiliana na ugaidi uliopangwa ambapo zaidi ya Wapalestina 150 wameuawa kwa makusudi katika wiki chache zilizopita, na maelfu ya wafungwa wa Kipalestina pia wanakabiliwa na hatari ya kuuawa kiholela kutokana na amri mpya iliyopasishwa karibuni na baraza la mawaziri la Netanyahu. Huko katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan, mbali na kuwa vitongoji haramu vya walowezi wa Kizayuni vinaongezeka kinyume na sheria za kimataifa na maazimio ya Umoja wa Mataifa, uchokozi na mashambulizi ya Wazayuni wenye misimamo mikali katika msikiti wa Al-Aqsa pia yameongezwa na kupanua kwa namna ya kutisha kadiri kwamba watu wenye msimamo mkali katika baraza la mawaziri la Netanyahu sasa wanapanga njama kubomoa kabisa msikiti huo mtakatifu. Kwa kuzingatia hayo, Hamas ikiwa ni kundi la mapambano na lenye muundo wa serikali kamili huko Palestina, limekuwa na msukumo unaohitajika kwa ajili ya kubuni na kutelekeza operesheni kubwa ya kijeshi ya kimbunga cha Al-Aqsa, na bila shaka Ukubwa wa mashinikizo ya Kizayuni huko Gaza na maeneo mengine yanayokabiliwa kwa mabavu umelazimu Hamas kutelekeza operesheni hiyo wakati huu. Kwa hivyo, ni wazi kwamba chimbuko kuu la operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa linarejea kwenye siasa za uchokozi, kupenda kujitanua na ukandamizaji za utawala wa Kizayuni, na iwapo sera hizo zingesimamishwa au angalabu kurekebishwa, huenda operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa isingetekelezwa au kwa uchache isingetekelezwa wakati huu. Hii ina maana kwamba kuendelea kuongezeka maafa yaliyosababishwa na siasa pamoja na jinai za Kizayuni huko Gaza huenda kukapelekea kutelekeza operesheni nyingine inayofanana na kimbunga cha Al-Aqsa au hata kufunguliwa milango operesheni nyingine kama hiyo katika maeneo mengi ya ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na magasibu wa Kizayuni. Shukrani kwa wababa wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Tobias Kisima. Asante.